Kwa sababu ya kiusalama, tumeambia wenzetu wote wasiende kukaa kule, kwa sababu ile ni eneo la maafa, ni eneo la uhalifu. Tumeshaweka sheria kupitia gazeti rasmi ya serikali ya kwamba sehemu ile ni sehemu ya kiusalama, na mtu yeyote anayepaswa kwenda pale lazima awe na sababu maalum, atujulishe, apelekwe. Na vile vile tumewauliza wenzetu wanahabari washirikiane na sisi, kwa sababu ile kazi iko pale ni kazi ambaye ni ya kisheria, na kuna picha zingine hatuwezi kuruhusu zipigwe kwa sababu ya kanuni za kisheria na kanuni za kimatibabu. Medical ethics and security ethics do not allow you, good people of the press, to go there and start filming decomposing bodies of people's fathers, mothers, and children. We will be sued as government. But I want also to say the government of Kenya has nothing to hide. It doesn't matter the number of people who have died, we will broadcast it to the world. We will tell the world what happened. We will make sure that the whole truth comes out so that we do not have an incident like this ever again in our country. Tunaheshimu kanisa, tunaheshimu dini, na hakuna vita vyovyote baina ya serikali na dini, hakuna vita vyovyote baina ya serikali na kanisa. Sisi wenyewe ni Wakristo, sisi ni wacha Mungu, kwa hivyo hatuwezi kudhulumu Ukristo ambao sisi wenyewe ni wanachama wa dini. Kwa hivyo niseme ya kwamba we as government have no problem with religion. We have no problem with the Church of Jesus Christ. We ourselves are Christians and we are believers, and serious believers for that matter. We have no problem with the church. We recognize the constitution of our country permits the freedom of worship, the freedom of religion, and we respect our constitution and we respect religion. However, the same constitution does not allow, when people are exercising the freedom of worship or freedom of religion, the constitution does not allow people to manipulate the word of God, people to misuse the Holy Scriptures, to hurt people, and to engage in criminal activities.